Shida sio hera, mtu wa Mungu. Mungu ana tabia moja, ukitii wazo moja anakupa la pili, anakupa la tatu, anakupa la mia, la milioni 100. Ndio ushakwenda hivyo. Mungu anataka utii kwenye mambo madogo. Ondoka uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Ipi? Wewe nimesema ondoka. Hatua ya kwanza wewe ondoka, anza kwenda kokote. Kama umekosea utasikia simama hapo, nenda kushoto. Ndivyo Mungu anavyofanya. Nyinyi mnataka msikie sauti inayosema hivi, toka sasa nenda kulia, kata kushoto, hatua 8 mbele, rudi. Amekuwa Google. Google ndo unasikia ukiingia kushoto hatua 100 mbele, kata kushoto. Mungu sio Google. Mungu ni Mungu wa watii. Ndio maana maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sema ukikubali na kutii. Sema tena ukikubali na kutii. Sema tena ukikubali na kutii. Isaya ngapi hiyo? Moja ngapi? Moja ngapi ukikubali na kutii? Hawajui hata ilipo, ila wanajua ipo. 19 eti? Haya. 1:19. Mungu anataka ukubali wazo, ukubali picha inayokuja moyoni mwako, uanze, halafu atayabadilisha maisha yako. Nyie mnataka kila kitu kiwepo halafu ndo mtii. Ai. Mungu gani? Kama wote tungekuwa tunasubiria mambo yawe mazuri, hata leo usingekuwa na sari hapa. Mungu anakutoa Dar es Salaam ulikozoea, anakuambia nenda Kahama, Kahama una ndugu. Ndo nakwenda sasa hapo Kahama. Nilipofika haya nikapokelewa na akina Lea wale. Lea Mbondo na mume wake. Kwa sababu niwahi kufanya semina kwao, nikaenda. Haya. Siku ya kwanza najua tu huyu jamaa anaondoka, shangaa naulizia kuna redio hapa yoyote niangalie vipindi. Sijakaa vizuri, nimezamia pale kwao na rara sebleni kwao. Wewe bila utata wa namna hii kwenye maisha utoboi. Maisha yanahitaji watata. Na warokora wajazoezwa, sisi tunapiganiwa na Bwana. Ukipigana na simama. Usipigane. Hakuna nchi ya kumiliki bure. Kila nchi inahitaji vita. Kila kitu unachotaka kwenda kuna watu tayari wanafanya. Kuna watu tayari kinawafanikisha. Huwezi ukatoboa bila kupigana. Lazima uwe na mentality ya upiganaji. Ukiwa mtu wa kukata tamaa kirahisi huwezi ukatoboa kwenye maisha.